Kabla ya kukibadilisha jina kitabu hiki na kuwa Mambo 15 Yasababishayo Umaskini, awali wakati nakiandika nilipanga kukiita Mambo 15 Yanayotufanya Tuendelee Kuwa Maskini. Nilimshirikisha rafiki yangu mmoja, alinishangaa kwa nini niliamua kukiita hivyo. Kwa mtazamo wake alidhani kuwa sikupaswa kuandika kwa kuijumuisha nafsi yangu kama mmoja wa wahanga wa jambo hili. Siwezi kushangaa iwapo nawe ungekuwa na swali hilo hilo pia. Sababu ya kuamini hivyo inaweza kuwa ni jinsi ulivyonisikia na unavyonifahamu. Unaamini kuwa mimi ni mtu niliyefanikiwa sana, ni tajiri, na hapa nimegeuka kuwa mwalimu wa maisha kama waandishi wengine wa vitabu vya aina hii, hasa wale kutoka Marekani na Ulaya. Waandishi wengi wa vitabu kama hiki ni mabilionea ambao hutumia maisha yao kama mfano unaoweza kuwa funzo muhimu kwa wasomaji ama wafuasi wao. Wao ni vioo vinavyotuongoza kutuonesha njia za kufikia ndoto zetu. Mimi nimefanikiwa kimtazamo, ingawaje si tajiri. Bado nahangaika kutafuta malisho manono kama wewe tu. Bado navuja jasho kutafuta mkate wangu wa kila siku. Bado napambana kuhakikisha kuwa wanangu Cameron na Nicole wanapata angalau yale mahitaji muhimu, yani chakula, nguo, malazi na elimu bora. Kwa hakika mambo nitakayoandika mengi kati yake yananihusu mimi pia. Hivyo kama wewe nahitaji kuyazingatia na kuyaakisi ili kufikia dunia ya mafanikio unayoitamani kila siku, usiku na mchana. Kwa kifupi, nilianza kupata umaarufu nikiwa na umri wa miaka 21, walau umaarufu katika mkoa mmoja. Ilikuwa ni mwaka 2004, miezi michache sana baada ya kumaliza kidato cha sita katika shule ya sekondari ya ufundi ya Musoma. Kwa kuwa nilikuwa na ndoto ya muda mrefu ya kuwa mtangazaji wa radio, nilitumia muhula wa mwisho wa kidato cha sita kutafuta nafasi ya utangazaji katika kituo cha radio kilichokuwa kikianzishwa mjini Musoma kiitwacho Victoria FM. Niliingia darasani kwa nadra na kugeuka kuwa mtoro sugu. Kila siku ilinilazimu kutembea kwa miguu umbali wa takriban kilomita 5 kutoka kule shule ilikuwa hadi kwenye maeneo ya kati ya mji wa Musoma kuhudhuria mafunzo yaliyokuwa yakiandaliwa na kituo hicho. Yalikuwa muhimu kuhudhuria sababu yangekuja kutumika kama kigezo cha sisi waombaji kupata kazi. Kwa hiyo nilicheza kamari hatari kwa kuchagua kutoyakosa mafunzo hayo na kuvipa mgongo vipindi vya darasani. Sikuwa na hata hela ya kunywa chai au kula chakula cha mchana. Hivyo nilikuwa nikiwaomba marafiki zangu tuliokuwa tukilala chemba moja katika bweni letu, Nyandwi, Esau na Kifanyula, kunitunzia chakula cha shule, ugali na maharage, ambacho nilikuwa na kila jioni nikirudi kikiwa kimepoa kabisa. Nilikuwa nikifunga saumu bila kupenda sababu ya ukata. Nilikuwa na afya ya mgogoro sana. Kama ukibahatika kuona picha zangu za kipindi hiki ungenionea huruma. Ulikuwa ni mchezo wa kupata au kupotea. Mshika mbili mmoja humponyoka, wahenga walisema, lakini haikuwa kwangu. Kwa kudra za Maulana, licha ya kushika mawili hakuna lililoniponyoka. Nilipata division 1 ya point 7 na huku nikiwa miongoni mwa vijana takriban 20 kati ya zaidi ya 100 waliochukuliwa kuwa watangazaji wa kwanza wa Victoria FM. Nilianza kazi na ndani ya muda mfupi nilipata umaarufu. Licha ya kuwa na umri mdogo, huku nikijaliwa sauti nzito, nikawa na ushawishi wa aina yake Musoma nzima. Jina langu la utani Skywalker lilivuma. Nilikuwa na kipindi cha kila siku alfajiri kuanzia saa 11 nilichokipa jina Amka na Majoka. Nilikuwa nikicheza nyimbo zinazoenda kasi, funky, na huku nikisisitiza watu wafanye mazoezi. Baada ya miezi michache tu kukazuka makundi makubwa katika viunga vya mji wa Musoma yakiamka na mimi kila siku na kufanya mazoezi. Ilikuwa ni experience ya ajabu sana kwangu. Ilikuwa ni movement ya aina yake, na hadi nilishangaa niliwezaje kwa umri huo mdogo niliokuwa nao kuwashawishi watu wa kila rika. Hadi leo ukienda Musoma, jina langu limeacha historia ya aina yake na Amka na Majoka haijawahi kusahaulika. Nilipata umaarufu zaidi nilipojiunga na Radio Free Africa miezi michache tu baada ya kuanza kazi. Nilikabidhiwa kipindi maarufu kiitwacho Sitosahau kutoka kwenye mikono ya Roy Maganga, mtangazaji aliyekuwa kikimudu sana kipindi hicho. Vilikuwa ni viatu vikubwa kuvivaa, tena vilivyoachwa na gwiji huyo wa radio aliyekuwa na mashabiki wengi nchi nzima. Kwa neema za Mungu nilifanikiwa kukiendeleza kuwa kipindi maarufu na kilichopendwa sana. Nilijikusanyia mashabiki wengi na ushawishi niliokuwa nao ulikuwa haupimiki. Nilikiendesha kipindi hicho kwa takriban miaka 5, hivyo haijawa rahisi kwa wasikilizaji wengi kunisahau licha ya kutonisikia kwa muda mrefu.
Bado nimeendelea kupata ujumbe kutoka kwao wakinikumbushia hisia walizokuwa nazo wakati walipokuwa wakisikiliza simulizi na mikasa mbalimbali. Wengi wanatamani nirudi tena kwenye radio kuendelea kukiendesha kipindi hicho. Baada ya kufanya kazi redioni kwa takriban miaka 8, nilihamia kwenye uga mwingine. Mwaka 2002 nikawa mhariri wa tovuti ya Bongo 5. Kupitia uandishi na uchambuzi wangu wa habari za burudani, nimejipatia heshima kubwa si tu Tanzania bali hata katika nchi zingine. Uandishi umenikutanisha na watu wengi nje na ndani ya nchi. Heshima ninayoipata kwa uandishi wangu hunishangaza, na ni heshima hiyo hiyo ndiyo iliyonifanya niandike kitabu hiki. Ni kwa sababu watu wanaheshimu kile ninachokisema bila kuzingatia ni tajiri ama bado nachakarika kama wao. Wanachoheshimu kutoka kwangu ni mawazo yangu na kile wanachokielezea kama busara zangu. Hayo kwangu ni mafanikio makubwa. Naamini utajifunza mengi kupitia kitabu hiki na bila shaka kitakuongezea maarifa muhimu yatakayokusaidia kufika kwenye kilele cha mafanikio. Ni kitu gani kinachokufanya uwe maskini? Uwe mtu wa kuendelea kuhangaika? Inasumbua mno unapojiona kuwa upo tofauti na mtu wa rika moja na wewe au mwenye elimu kama wewe ambaye amefanikiwa, lakini wewe bado unapiga jalamba. Unajiuliza sana, wao wamefanyaje hadi kufanikiwa? Labda katika siku wao wana saa 25. Nini hasa kinachokukwamisha? Umekwama wapi? Umewahi kufikiria kuwa kwa namna unavyoishi, vitendo au mazoea fulani katika maisha yako yanakufanya uwe maskini? Mara nyingi huwa hatufikirii kwa namna hii, lakini kama siku moja ukiamka usingizini na ukajichunguza mienendo yako na ukawa na nia ya kubadilika, ni rahisi kubadilisha mwelekeo na kufuata ule uendao kwenye neema. Kwa nini tunaendelea kuandamwa na umaskini? Majibu yanaweza kuwa mengi. Mwingine atasema kwamba mimi nimezaliwa maskini, wazazi wangu hawakuwa na uwezo. Kuzaliwa maskini hakukuamrishi uishi na ufe maskini. Sio kosa lako kuzaliwa maskini, lakini litakuwa kosa lako ukifa maskini. Yapo mambo chungu mzima yanayotufanya tuendelee kuchomwa na jua la umaskini. Lakini chukua muda kuyasoma haya 15 ninayoamini kuwa yapo ndani ya uwezo wetu kuyaepuka. Anza ukurasa ufuatao.